Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la saba, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 17 hadi ya 27 na Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 11. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliinua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa, Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu. Nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, Injili ya leo tuliyoisikia ni sala ya Bwana wetu Yesu Kristo akituombea kwa Baba na kutukabidhi mikononi mwa Baba. Kwani mara baada ya Yesu kukamilisha utume wake hapa duniani wa kuwakomboa wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na mauti, utume wa kuupatanisha ulimwengu na Mwenyezi Mungu, ilimpasa apae mbinguni kwenda kutuandalia makao ya kudumu milele. Ndugu zangu, maisha ya Yesu yalijikita daima katika sala, na hivyo leo kupitia Injili hii Yesu anatufundisha kwamba sala ni muhimu sana katika maisha yetu, kwani yeye mwenyewe alisali katika hali zote. Alisali alipokuwa na huzuni, hasa pale alipokuwa anajiandaa kukabiliana na mateso na kifo. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 14 aya 32 hadi ya 36. Alipokuwa anakaribia kufa msalabani, alisali pia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Rejea Zaburi ya 22 aya ya kwanza hadi ya pili. Yesu anatuonyesha ni jinsi gani alivyokuwa na muungano na Mungu kwa njia ya sala. Yesu anatufundisha kwa vitendo umuhimu wa kusali. Sala ni njia pekee inayotuunganisha na Mungu. Ni njia inayotuunganisha na Mungu. Ni njia inayotupatanisha na Mungu. Wapendwa ndugu zangu, sisi ni mali ya Mungu, kama tulivyomsikia Yesu mwenyewe akisema katika sala hii, kwa kuwa hao ni wako, Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu. Kwa hiyo hapa duniani tunapita tu. Makao yetu ni katika uzima wa milele mbinguni. Lakini Kristo ametufundisha kuwa uzima wa milele unaanza katika kumjua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Je, kumjua tu inatosha? La hasha, bali kumsikiliza, kulishika neno lake na kuliishi kwa uaminifu. Ndugu zangu, sala si lele mama. Sala inahitaji msukumo hai na halisia, msukumo wa ndani, hasa tunapojikuta katika fadhaa, uzembe na ukavu katika maisha ya sala. Tunaalikwa kumuomba Mungu Roho Mtakatifu atufundishe na kutusaidia kusali vyema. Katika juhudi za kutafuta uzima wa milele, kuna wakati njia yetu inakumbwa na giza nene na miguu yetu inalegea kabisa. Katika giza la magonjwa, vita, njaa, mafuriko na mahangaiko mengine yote, nawaalika tumuombe Mungu bila kukoma. Tuzame katika sala, kwani nguvu zetu zinapoishia ndipo huruma ya Mungu inazidi maradufu. Tumkimbilie Mama Bikira Maria ambaye hutuombea daima kwa Mungu, kwani yeye kama mama mwema anatambua mahitaji ya wanawe walioko duniani. Tumalizie tafakari yetu kwa maneno ya barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 15 hadi 19. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo yote ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Matias Jafet Kuingwa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,